Kumbuka kisa cha Farisayo wakiwa kumuomba Mungu wao. Farisayo mmoja alijitapa mtoza ushuru akijishusha chini. Kumbuka kisa cha Farisayo wakiwa kumuomba Mungu wao. Farisayo mmoja alijitapa mtoza ushuru alijishusha chini. Yule Farisayo alijitapa sana kwamba mimi nina mali nyingi, pia nazingatia zaka na sadaka nazitoa kwa ukamilifu sana, hakujishusha. E mwenzangu,
Usijitape wewe, mimi nina mali nyingi, mwenye mafanikio sana.
ati mimi nina mali tena mwenye mafanikio. E mwenzangu, usijitape,
Usijitape wewe, mimi ni kijana sasa, mwenye mafanikio sana.
eti mimi ni kijana tena mwenye mafanikio.
Achana na majigambo, achana nacho kiburi, jishushe.
Wewe e mwenzangu,
Usijitape wewe, mimi nina mali nyingi, mwenye mafanikio sana.
eti mimi nina mali tena mwenye mafanikio. E mwenzangu, usijitape,
Usijitape wewe, mimi ni kijana sasa, mwenye mafanikio sana.
eti mimi ni kijana tena mwenye mafanikio.
Achana na majigambo, achana nacho kiburi, wewe jishushe.
Na maisha yetu ni mtazamo mbele zake Mungu
Wetu
ajikwezae atashushwa, shetani alishushwa
chini.
Maisha yetu ni mtazamo mbele zake Mungu
Wetu
ajikwezae atashushwa, shetani alishushwa chini. Haya maisha yetu yapo kama barafu liyayukapo pale jua litokapo. Ebu jitazame Ukristo wako, usiwe wa kujikweza. Wewe jishushe. E mwenzangu,
Usijitape wewe,
ati mimi nina mali,
mimi nina mali nyingi, mwenye mafanikio sana.
tena mwenye mafanikio. E mwenzangu, usijitape,
Usijitape wewe, mimi ni kijana sasa, mwenye mafanikio sana.
eti mimi ni kijana tena mwenye mafanikio.
Achana na majigambo, achana nacho kiburi, jishushe.
Wewe e mwenzangu,
Usijitape wewe,
eti mimi nina mali
Mali nyingi,
Tena mwenye mafanikio,
mwenye mafanikio sana.
Mwenzangu usijitape,
Usijitape wewe,
eti mimi ni kijana,
mimi kijana sasa,
tena mwenye mafanikio,
mwenye mafanikio sana. Achana na majigambo, achana nacho kiburi, wewe jishushe.